Sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyokuwa kubwa kuja kutembelea hapa MAAHADU DARIL-MAARIF Singida, kuitwa kijiji gani?
Unyanga.
Unyanga, Singida, Unyanga Singida. Na tumefurahi kuona kwa kuwa ni mahadi ambapo kwamba ni pia kama tulivyoambiwa na Maulana Al-Qadhi Sheikh Al-Mutawadhi, kwa kuwa ni mahali pa pia mwaka wa pili hunu, lakini ameona asis ametuambia kwa kuwa huku ni mashambani, lakini mashambani ndio kunapotakikana, kwa sababu wote viongozi wote wa dini na dunia toka mashambani, hakuna kiongozi aliyotoka mjini. Kila kiongozi lazima atoke shambani. Hata marais, tuhesabu marais wote wa Tanzania, anza Nyerere toka hapa, Mkapa, haya nani, Kikwete, shamba heli, nani, Magufuli, Ali Hassan, Ali Hassan sio wapi wote, Mama Samia
Shambani. Kwetu. Magufuli. Alhassan. Kizimkazi.
Akizimkazi. Basi si hao tu, hata mashekhe wa dini pia toka mashamba, kina Bukhari, kina toka Bukhara, kina Muslim, kina nani, kina Abu Hanifa, kina yani watu toka mashambani wakaenda mjini.
Mashallah.
Kwa mashamba hutoa mimea na hutoa wanazuoni. Kwa sasa tumefurahi na tumejua kwa Maulana Al-Qadhi kwa jina lake ndio sifa yake, wajaalani mubarakan aina ma kunt. Nabii sasa Mungu amenijalia mimi ni mwenye kubarikiwa popote napokuwa, mwenye baraka. Nini mubarak? Ni mwenye kusomesha, ndo maana yake. Mubaraka mwenye kusomesha. Mubaraka mwenye kunufaisha watu.
Allah Allah.
Mubaraka mwenye kuleta baraka. Kwa zote umesipata, kusomesha, kunufaisha, kuleta baraka. Na tushukuru kuona wanafunzi, tumeona hali mzuri, mavazi mazuri, heshima mzuri, tabia mzuri, na tumeona alhamdulillah wanawake pia wamevalia vazi ambalo kwamba linalotakikana, vazi la Kiislamu likidulisha, inadulisha maadili ya hapa ni maadili mazuri, kwa sababu watu kuvaa, maana vazi ndio linalomjulisha mtu, vazi linamjulisha mtu. Mwanamume akivaa vazi hujulikana kwa mke wake ni vipi, na mwanamke akitoka wazi basi hujulikana mume wake ni vipi, na watoto wa kike akitoka wazi hujulikana mamao ni vipi. Kwa vazi umsoma mwanamume, umsoma mwanamke, umsoma mama, mume, mke, mama, ndio vazi. Yaani mimi nikivaa vazi mtajua mke wangu uko vipi wake. Ndio vazi nitakalovaa, akiwa uniangalia basi mtajua mimi niko sawa sawa, akianiangalia mtajua. Ndio ile juzi kama jana nilisema kwa yule mufti wetu wa, tulikuwa na mufti kule Zega Maulidi wa Burundi, alisema neno la maana sana. Asema mwanamke aweza kufanya mume mzee, naweza kufanya mume kijana. Mke aweza kufanya. Sasa ile vazi atakulivaa, yani mwanamke aweza kufanya wewe ukaonekana ni mzee ilhali wewe ni kijana. Na mwanamke aweza kufanya wewe ni mzee ukaonekana ni kijana, kwa vile anavyokuweka anavyotunga. Hata wao wanawake wenyewe pia utambua. Ukiona mwanaume amevaa vizuri sana, masha mume wake mke wake amemlea vizuri, umeona mimi mnavyovaa vile. Na ukiona umevaa vibaya, mke wake hata hamwangalii huyo. Na madamu hamwangalii kwa vazi, basi la kula pia hamwangalii. Kwa hivyo hili vazi lina faida kubwa. Na mkionekana nyinyi watoto wa kike mmevaa mavazi mabaya, utaona mama hawalei vizuri hawa. Mbona vaa vazi ile? Na ukimwona mke amevaa vazi baya, basi ujue mume wake hamtungi yule mke wake.
Kila yule mwanamke anapovaa vazi basi kusha mume wake hafai, hafanyi kazi kwa hamlei yule mwanamke inavyotakikana, kwa sababu wewe ni mlee mwanamke na mwanamke akulee wewe, na wewe walee vijana. Kwa hiyo tumeelewa kwa kuwa vazi huonesha mtu mwingine. Wewe ukivaa vazi wewe mtoto vazi unavaa utajua mamako uko vipi, na mamako ile vazi anavaa utajua mume wake uko vipi, na mume ile vazi anavaa utajua mke wake uko. Kwa hiyo ni vazi laonesha kwa kuwa ni katika moja katika alama ya kuwa adabu na maadili yanayofundishwa katika chuo chetu hichi cha MAAHADU DARIL-MAARIF. Kama vile Sheikh Yusuf Kidago amekuja saa 7 za usiku. Kwa sisi ilikuwa bado tumekuja mapema sisi. Ilikuwa bado masaa 5 tuje. Lakini tumetanguliza na tumefurahi kwa sababu Maulana Qadhi alituambia wakati tulipokuja hapa katika siku tatu katika hafla ya Jabal Hira na hafla ya Isaad. Akatuomba, lakini akasema naona ratiba zimebanana, lakini nawaomba mkirudi munipitie. Tukamtukulia ahadi kwamba inshallah tukirudi tutakupitia. Sisi wa kawaida wapita juu kwa juu tu. Wapita kwa bypass. Japo hakuna hapa Singida bypass, lakini tupita kwa hiyo sisi tunao yetu. Lakini kwa maombi yake ikabidi na Sheikh Idi pia naye kwamba mkirudi piteni, maana Sheikh Idi alituweza atuambia mizigoni bakisheni hapa, maana ajua lazima utapitia tu nyinyi. Kama kwa mzigo kupita juu kwa juu tu. Ikabidi turudie mizigo. Kwa na sisi tutatoa nasaha chache kama Maulana Qadhi Shamar aseme tuwape nasaha nyinyi, yani hamjasoma sana. Alhamdulillah mmesoma kwa mmeshafika kwenye muda, mko mbali. Madamu kwa fika muda utakuwa umepita vitabu vingapi? Mwanzo kitabu cha kwanza amesoma nini? Kitabu cha fiqh. Kisha mukaddima, kisha Umdat Salik. Na tumefurahi kwa walimu wenu, hasa ndugu yetu ambaye kwamba amekuwa amesilimu Alafa na amesoma na ameweza kuwa ni mwalimu, ikidulisha kwa kazi mzuri anaifanya ya Maulana Al-Qadhi. Na kama alivyosema yeye ana jukumu ambao kwamba ameweka naibu mudir, lakini bila shaka na yeye mwenyewe ndio mudir, na mwenyewe ana nafasi yake, ana wakati wake ambao kwamba awasomesha. Lazima atapanga wakati, hata kama ana jukumu gani, lazima kuna wakati maalumu asomeshe ili mpate baraka zake na mpate siri zake. Sababu ya baraka lazima niseme baraka ninyi mzipate. Na ndio Qur'an, sio? Wanzalna ilayka wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Hadha kitabun anzalnahu, ilikuwa takao nini? Anzalnahu mubarakan, ni mafulu thani anzalnahu, lakini imerudi nati ya hadha kitabu anzalnahu mubarak, imeruka ile anzalnahu. Anzalnahu kwa jumla tunitiradhia sasa hapa. Ilikuwa hadha kitabun mubarakun anzalnahu, lakini imekuja hadha kitabun anzalnahu mubarak. Kama ile wa innahu laqasamun law ta'lamuna, hiyo ta'lamuna wenyewe kwambia ipige mstari la ta'lamuna. Ilikuwa wa innahu laqasamun adhim, lakini kuja itiradhia basi law ta'lamuna. Wa yutimuna ta'ama ala hubbihi, hiyo ala hubbi sasa hapa miskina yatima tuate katika bahari hizo za balagha. Ukitaka elimu uwe na mambo manne. Nyinyi vijana ambao ukitaka elimu kuna ala nne takao nao. Alatul ilmi arba'atun, yani ala za elimu ni nne. Ala yani zifaa za kusoma. Ukishapata zifaa zinne basi ushapata elimu. Nyinyi hakikisheni haya mambo manne yako, na bila shaka yako hapo. Madamu ikiwa umesoma darasa zetu Shamsul Maarif, umesoma Markaz Junaid kama nilivyosema, kwa kuwa tukienda kule kwa kituona sisi kifungo sita kawaida tarehe Jumatano ya kwanza wa tuko Zanzibar katika Madu Junaid ametuona. Sasa alatul ilmi arbaatun, yani ala ya elimu ni nne. Ya kwanza Sheikhun Fattah. Ilmu mwanzo umwangalie shekhe mwalimu ambao kama ni Fattah, si Fatih, Fattah, mwalimu mwenye fathi. Unajua walimu wako wingi, lakini kuna walimu wengine wana fathi, wengine hawana fathi. Na walimu wenye fathi ni walimu wa tasawuf. Yani maana fathi mwalimu wa kufungua, na maana fathi ni maana yake utasoma kidogo lakini utakuwa na elimu nyingi. Na kila mtu soma utakapo, soma kwa mashekhe 20, lakini shekhe mmoja nitakuwa Sheikhun Fattah. Soma kwa mashekhe kadhaa, lazima uwe na shekhe mmoja wa Fattah, wenyewe muita Sheikhul Fathi. Sasa mkimuuliza Sheikh Mubarak, Sheikh Fathi yake atakwambia nani? Mzee wetu akisema Sheikh Fathi wangu ni Said Muhammad Adnani Al-Ahdali, ndio akisema hivyo. Habib Saleh akisema Sheikh Fathi wangu ni Ali Al-Habshi. Basi na hakadha. Habib Muhammad Mashhur asema Sheikh wangu mimi ni kama Muhammad Al-Haddad. Kila mtu ana Sheikh Fatah, yani shekhe mwenye fathi, elimu yataka fathi. Na fathi upate shekhe mchaji Mungu ndo mwenye fathi. Atakusomesha kidogo utapata nyingi. Kwa hiyo kwanza ni Sheikh Fatah, shekhe mwenye fatah. Hiyo fatah ni mubalagha. Kisha upate wa kutubu sihah. Wa kutubu sihah upate vitabu viliokuwa sahihi, vitabu viliokuwa sawa, vitabu viliokuwa na wachaji Mungu, kutubu sihah. Yaonesha kuna kutubu nyingine ghairu sihah, kama hadithi. Kuna hadithi sihah na kuna hadithi dhaifu, hadithi dhaifu. Kwa hiyo kutubu sihah zipi? Ni hizi vitabu zetu, zile vitabu alosoma shekhe mara kwa mashekhe zake ndio kutubu. Kuna zingine si siha, si siha. Vitabu vyetu kwa wengine, vitabu vyetu kwa Saudia, sio vyetu kwa Lebanon, vitabu tuna kitabu kimeandikwa mabonzo, zibonzo, makatuni, sasa itakuwaje siha hizo? Hizi vitabu zetu hizi za tasawuf hizi ndio zenye siha. Kwa hiyo lazima si kutubu siha tu, na pia na masomo durusu siha, pia pale masomo sahihi, masomo yatoka kwa mashekhe, masomo ambayo kama ni sanad an ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Sababu sisi tuna vitabu na tuna elimu, sanad ya elimu. Maana sanad yake Sheikh Mubarak ikiwa kwa Sheikh Muhammad Bakar inakuja kwa Sheikh Madayub, Sheikh Madayub ana sanad yake imefika paka kwa Mtume Muhammad, mpaka kwa Said Ahmad Zaini Dahalani fika tena, na nyingine imepita kwa Habib Saleh. Kwa Sheikh Muhammad Ayub ana sanad kutoka kwake mpaka kwa Mtume, na kila wanaosoma madrasa zetu elimu yao sanad yake mpaka kwa Mtume, na kila ambao kwamba wamesoma madrasa zao jamaa, basi ni munqati isnad, zimekatika. Yani madrasa zetu elimu zetu zina baba zina mama, elimu zao zina mama hazina baba. Sasa utajua ni elimu gani? Kutubu siha, upate vitabu vilivyokuwa sahihi. Mwanzo upate nini? Sheikhun Fattah, kisha kutubu siha, kisha tatu aqlun rajah, upate akili yenye nguvu, akili ya kuongezeka, akili ya kuzidi. Ukipata akili ya kupungua, shekhe, utaleta taabu. Kuna elimu akili rajah, yani upate, yani akili yako yenye memory. Sasa wewe ukisoma utakuwa na memory kubwa, lakini mambo kwa na memory wa GB shekhe itajaa mara moja, na ikijaa sahali muda ufreeze tu basi, na ikifreeze itatoka zote, itakuwa huwezi kufungua. Wale wenye simu unajua mpaka uflash simu yote. Sasa jaribu kabla hujasoma wewe uwe na aqlu rajah, uangalie memory kubwa iwe katika akili. Unajua akili ni memory na memory memory. Memory ni akili. Hii ni simu, ndani kuna nini?
Unajua simu kuna memory ndani na kuna memory kuongezeka. Kisha simu inakuwa na power bank. Yaani ukitumia simu sana itakuwa ina power bank. Na pia itakuwa power bank ya imani naye. Sababu wengine utasikia mtu ameinuka usiku kucha swali fa swali fa huyo ana power bank huyo. Lakini una power bank kidogo simu shakushachaji wasinzia. Ukisoma ya tano tu shalala. Unalala mpaka asubuhi kwa sababu ana power bank. Yaani ana imani ya kuzidi mpaka aweza kula mpaka asubuhi akaswali swala usiku kucha ama akasoma kucha. Basi wengine wana power bank ya imani, kisha wengine na memory. Kwa hiyo lazima uangalie memory, kula kuchapo uwe na memory iliyokuwa kubwa isiyo ndogo. Lakini ajabu memory ya akili hii ni akili, kuna memory ndani na ni kitu ambacho hakionekani, iko ndani ya maji hapa. Akili iko ndani ya, leo utaitoa kwenye maji memory, utakuwa huna tena akili. Bongo likikauka wewe utakuwa kichaa. Lakini memory ya simu ukitia kwenye maji ndio haifanyi kazi, ndio kinyume. Kwa memory ya simu ukitia kwenye maji haifanyi kazi. Memory yako ikikosa maji ndio ufanya kazi, ndio tenda kazi wa Mungu. Kwa hiyo binadamu hawezi kupata Mungu. Umeelewa vizuri vijana? Kwa hiyo akalu rajah, yani uwe na akili, akili yenyewe iwe ina maarifa, akili yenyewe iwe ina zakaa. Yani akili ya kuitumia akili. Unajua maana aklu? Aklu kutokana na akala, akala amefunga. Kwa upate akili ya kufunga. Na akili make ni moyo wa kufunga. Ndio Ibn Abbas alizaje? Bima adrakta madrakta, akisema bilisanin saulin wa qalbin aqul. Yani ulimi wa kuuliza sana, saulu sana, kisha wa qalbin aqul, na moyo wenye kutia akilini. Maana mtu utia akilini wake. Wale watu sema lau kuna naqilu makuna fi soba, tutia akilini. Kwa sababu ile akili ndio utaona Qur'an haikubali kuita kwa ismu kabisa, imetoka kwa fili, kwa sababu ismu haifai ikiwa haikuna fili. Hakuna aya moja isma aqlu, hakuna hata moja. Hiyo ndio ajabu. Mpaka naqiluha yaqiluha yaqiluna naqiluha, kwa sababu haizingatiwi aklu mpaka itinge fili, mpaka patika kitendo. Kipatika kitendo ndio itakuwa ni ndio itakuwa tena na aghrabul gharaib. Na katika hadithi pia ni ajabu, hakuna hadithi hata moja ya akili iliyokuwa sahihi, zote ni dhaifu. Hakuna akili sahihi, zote ni dhaifu. Kwa sababu ikiwa ni sahihi basi ingekuwa mushkil sasa, lakini kwa aklu ni dhaifu, lakini ziko hadithi lakini si sahihi. Kwa Mungu ameumba. Tena amwambia awal ma khalaqa Allahu al-aqla, dhaifu yule, lakini mwanzo aliambia, aliomba Mwenyezi Mungu akili, akaambia elekea, ndio ikapa maungo. Ipa maungo ndio ikaelekea. Kwa hivyo akili mengine akili zao ni ustadhi kwamba akili nyingi. Kuna wanafunzi wengine na akili nyingi. Ukimwambia hili atafanya hili, kwamba hili atafanya hili. Atafanya kwa maoni yake na rai yake. Hafuati ile akili itakana. Na ndio kile kama kilomfanya binadamu ile akili kuitumia. Unajua kila mtu ana akili. Sasa kuna wengine huitumia akili yao, wengine hawaitumii. Utaona kama China watumia akili yao, utaona wengine watumia, lakini kuna watu fulani hawatumii akili zao, wanazo tu. Na kila mtu ana akili tofauti. Kuna wengine akili zao hushika kweli kweli, na kuna wengine akili zao hazishiki. Kuna wengine ukimsomesha mara moja tu ashashika. Kuna wengine ukimsomesha mara 100 hashiki. Na upatikana katika madrasa. Sasa mwalimu mtihani wake ni ono, ule asozishika ndo ashike. Wewe usomesha watoto wote hawezi kufahamu, kila atakuja fahamu. Ikiwa mwalimu akasirika kwa mtu hakufahamu, basi huyo si mwalimu. Mwalimu akasirika kwa mtoto kufahamu, mwalimu ni yule ambaye kwamba akasirika mtu ambaye kwamba amefahamu akasema sikufahamu. Na mimi nasema afadhali useme sikufahamu na umefahamu, ni bora useme kusema nimefahamu na ukufahamu. Mimi mwambia wanafunzi wangu pale, mwambia ukitaka kunifurahisha mimi niambia sikufahamu, afurika sana. Hujua kweli umenisikiza. Lakini unaambia naam, na watoto watakamaliza tu kwanza hafahamu tusikia naam, kumbe warongo. Yaani nataka yule mwalimu amalize tu basi. Unaona time uenda, kumbe ujipoteza wewe. Na somo lolote ukitaka ulifahamu Ule mlango wa kwanza ufahamu sawa sawa, basi utafahamu mpaka mwisho. Lakini somo lote nahu ukasomeshwa ule mlango wa kwanza ukapita zero, basi sasa ongeza zero tu mpaka mwisho. Umeelewa? Mlango wa kwanza kan zero, utaongeza mlango wa pili zero, mlango wa zero. Wewe nakwambia 0 100 ni nga? Na uzanyi 0 100 nga? Zero hazisabiki. Lakini mlango wa kwanza ukafahamu namba moja ile. Sasa hivi zero itakuwa namba moja fanya kazi. Itakuwa ni 10, 20, 10, 100, 1000, itakuwa ongezeka. Kwa sababu ya zero tu. Ile zero ina kazi sheikh. Ikiwa kulia huongeza namba, ikiwa kushoto upomosha namba. Tukua karatasi blackboard hapa, andika moja moja, si unajua moja? Sasa hii ni moja, tia zero upande hunu. Kisha tia zero upande hunu utajua sasa. Ukitia upande wa kushoto basi ile moja haina maana. Ukitia kulia huwa ni 10. Kwa ni zero kwenda huku na huku. Kwa hivyo aqlu rajah, upate akili rajah tena mubalagha. Maana ni Sheikh Fattah wa kutubu sihah, jami sihah, sahihi sihah. Kisha wa aqlu rajah, upate akili yenye kushinda. Sio utaona utasikia zin wa arjih. Maana pima uigeze, pima. Kuna mmoja alikuwa mwalimu hajui, akasemaje zin wa arjih, yani zini na urudi tena kuzini. Leo arjih akisema arjih. Kwa hivyo aqlu rajah itaka akili na Mwenyezi Mungu, wala usikate tamaa. Akasema ha bwana, akili yangu bwana gumu bwana. Mungu atakupa. Ibn Hajar, sikia Ibn Hajar mtoto wa jiwe. Kwa nini mtoto wa jiwe? Kwa sababu alikwenda kusoma na miaka 40 akakushika masomo. Akasema mimi afadhali nirudi za nyumbani nikalime. Alipofika njiani akaona watu katika maji kwenye kisima, akaona kamba hivi vinavutwa mpaka lile jiwe la kisima limetoka mwanya, yani limetoka nafasi. Akasema hapa nimepata elimu. Kamba laini imetoa jiwe iliyokuwa gumu. Sasa hivi mimi akili yangu ni ngumu kushinda jiwe. Ikiwa akili ni ngumu, basi ile kamba laini imefungua, yani imetoa ndia. Kwa hivyo akaamua kuona kamba laini imetoa alama katika jiwe, akaanza akarudi na akakariri na akakariri na mpaka akawa Ibn Hajar, akaitwa kwa Ibn Hajar, akaitwa kijana cha mwanachuoni kwa sababu alikuwa amefanya bidii. Wewe pia ukiona fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii, basi kisha usishtuke mtu ana akili nyingi, mtu bwana ule ulishinda. Na mara nyingine wewe sio mwenyewe sio kwa na akili utamshinda. Wakati mmoja Sheikh Haddadi kulikuwa na watu, bwana mmoja baba akamwambia, bwana mwanangu hashiki masomo ana nini? Akamwambia usikate tamaa, mimi nitakumtoa chuoni bwana. Sheikh Bala akamwambia, wakati mmoja kulikuwa nyama akishindana swala, mnamjua swala na kobe, kobe pia mnamjua, mwita kobe.
Hivyo hivyo.
Swala anajulikana anavyokimbia na kobe anavyojulikana hakimbii. Hawa ni watu didani yaftariqani ay tafaruqin. Sasa wakataka kushindana, hebu kobe na swala. Kobe atamweza swala? Kabla watakwenda kule mwisho kisha warudi huko. Wakaanza, walipoanza ule swala akasema haya, ile kobe hata ikifika pale mimi nitakwenda, nitapita tu mimi. Mwenye akahula kama wewe una bajaji utashindana na Prado, ha? Utaliweza kweli?
Luwezi.
Mimi nitamshinda basi. Swala huyo kobe akaenda pale mpaka akarudi, swala hajafika kule. Kama kashashindwa. Swala hataki na kufika kule, akirudi aona kobe imemshinda. Kwa hiyo katika nyinyi akili wengine akili zao ni swala, wengine ni makobe. Sasa tukane, lakini akili hizi akili zina namba. Kuna namna utamjua mtu namba yake. Akili kama spidi, kuna mwingine 10, mwingine 20, mwingine 30, mwingine 40, mwingine mpaka 100 ziko akili. Kwa hivyo aklu rajah kile nguvu. Kisha la mwisho wa mudawamatun wa ilhah, au wengine wanasema sualu wa intirah. Mudawama, kudumu, yani kutwalii kila saa. Ukitwalii kila saa wewe dumu katika kutwalii, basi wewe utapata masomo. Kabla hujasomeshwa angalia mlango, na baada ya kusomeshwa twalii ule mlango, na kabla ya siku ya pili kufika angalia tena mlango. Lakini nyinyi mshasomeshwa, wallahu alam, basi mpaka kesho. Hata akifungia kifua atakuuliza leo wapi, hajui. Si ni hapa Mwingine atakurudisha nyuma ya mwalimu, mwingine atakupeleka mbele. Wa mudama kisha walha, kusisitiza. Kusisitiza maana ni kujitia hima. Kujitia hima ila kitu kijui ndio ukiulize. Usiseme, wajua wanafunzi wengi hupotea wakwambia mimi somo hili sitaki kutwali, silijui. Mimi bwana nahwe ni. Mimi pata mwanafunzi mmoja mzazi hasa kuja madrasa, na ustadhi, nimekuja bwana, mtoto wangu anataka kusoma madrasa yako, lakini somo moja haliwezi. Somo gani? Nahwu. Kwa hivyo basi kwamba ustadhi muondoshe. Nimuondoshe nahwu ili asome. Nikamwambia afadhali nimuondoshe mtoto kama kuondosha nahwu. Maki masomo yote nahwu, alkalamu bila nahwi katuami. Sasa tutakulaje bila chumvi? Kweli chakula kiwa tamu? Ubwege, nyama, mboga, Kweli zitalika hizo? Sasa ndani ni watu wasiweze kula fiqh na lugha kwa sababu kukosa chumvi. Mimi nikakataa. Basi mudamu ilhah, maana ni kusisitiza na kuomba Mungu. Mwanzo yataka wewe ukitaka kusoma utawadhe. Kule kutawadha ni baraka. Na ikiwa mwanafunzi usifanye madhambi. Ukifanya madhambi akili yako yakosa masomo. Kama ile Imam Shafi, shakautu la wake suwahifi farshadani ila akhbara bin al-ilma nuru wa nuru Allah la yuda lasi. Imam Shafi si yeye atuambia sisi shekhe. Ati Imam Shafi shakautu suwa hifdhi, unajua hifdhi Imam Shafi, mtu amehifadhi Qur'ani kana miaka 5, suwa hifdhi haka ni hasan hifdhi kwa vipi? Ikiwa mtu ana su hifdhi miaka 5, hawewe mwenye husnu hifdhi na miaka 50 hujahifadhi. Imam Shafi alikuwa na elimu na akili yake ya shika shika na jambo. Hakuna mtu aliyekuwa na elimu bongo la kushika Imam Shafi. Imam Shafi kusoma kitabu basi upande mmoja mpaka aweke box. Sababu akiweka wazi basi atahifadhi za huku na huku, atachanganyikiwa. Mpaka aweke box upande mmoja ili asione za huku. Akimaliza za huku aweke huku usione za huku. Yaani ushika huku na huku. Imam Shafi kwa kiingia sokoni basi utapamba mashikioni. Pamba hapa. Kama unatia headphone yote ya pamba hapa. Lengo lake ni asema nikiawazi mashikio haya basi maneno yote ya sokoni nitahifadhi. Yaani atakuwa yeye akirudi nyumbani atakuwa juu tamata kilo ni 2000, nyama ni 3000. Yaani atakuwa usoma hayo sasa kana nyumbani. Basi amua atie pamba ile sisikie. Kisha una sui hifdhi. Haya kama ni husnu hifdhi farshadani ila tarki al-maasi. Akaniambia mimi niache maasi, niache madhambi. Wa khabarani bi anna al-ilma nur, elimu ni nuru. Wa nurullahi la yuda, nuru ya Mungu haongozwi alikuwa afanya maasi. Kwa hii ndio tumependa tuwapewe maswaha watoto mjue haya mambo man. Mmenielewa? Mmefahamu? Mmesikia? Basi. Hana nani ataniambia kama nyinyi mmeelewa kweli ni mambo gani utapata elimu? Niambieni hata Kiswahili. Mkiniambia nitajua mmeelewa kweli. Mkiniambia nitajua kwamba mmetikia. Hana beni. Maadu dari maarifa Simama simama.
Vitabu sahihi,
Moja. Mbili.
na akili kubwa.
Tatu. Bado moja. Umepata tatu bado moja. Hebu nyote msaidieni moja tu. Shekhe mwenye fungua na vitabu sahihi na akili nguvu, bado moja. Nani atamsaidia moja katika nyinyi? Haya, muda wa matahemu. Kamera maana mmejua nyinyi sio kamera. Ijlis. Naona tumemaliza kabisa alhamdulillah.
Naam. Khalas.